Sehemu hii ya Mloganzila. Last time I was here, this building was in the making. Yaani kila kitu kilikuwa, lakini leo nimefurahi kuona kwamba jengo hili limekamilika na tunalitumia kwa matumizi mahususi kama haya. Kwa hiyo napenda niwapongeze sana MUHAS kwa uratibu mzuri na usimamizi mzuri wa rasilimali fedha, hata watu, kuhakikisha kwamba majengo haya yanakamilika na yanatumika kwa makusudi yaliyotarajiwa. Nilikuwa najiuliza tunakwenda Mloganzila hivi tutatumia lile jengo, lakini nimefurahi sana kuona kwamba tumetumia jengo hili na tutalitunza na kulifanyia matumizi sahihi, sio tu kwa ajili yetu sisi MUHAS, lakini katika jamii ya Tanzania ambao watakuwa wanahitaji kutumia jengo kama hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza na jumuiya yote ya MUHAS, ninawapongeza sana. Vile vile nimefurahi, nimekuja MUHAS katika jumuiya kubwa kwa mara ya kwanza kama katibu mkuu. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumekutana na jamii yote ya MUHAS, kuanzia viongozi wakubwa sana, Dr. Mwakyembe na timu yote ya management, wahadhiri wenzangu, na mimi ni mhadhiri, lakini watafiti, vile vile wanafunzi ambao ndio hasa wadau wakuu ambao wanatufanya sisi tuwepo hapa. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi kukutana na jamii kwa ujumla wake. Dr. Harrison Mwakyembe, mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Dr. Kenneth Hosea, mkurugenzi msaidizi wa elimu ya juu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Apolinari Kamuhabwa, makamu mkuu wa chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, manaibu makamu wakuu wa chuo wa MUHAS. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa wajumbe wa baraza la MUHAS kama wapo, naamini wapo. Lakini kwa ujumla wake nitambue pia uwepo wa management yote ya chuo hiki cha MUHAS, vile vile viongozi kutoka wizara na taasisi za serikali na zisizo za kiserikali. Na nimefurahi sana kuona kwamba tuna wa viongozi wenzetu kutoka Wizara ya Afya, na hao wakiwa na ni Dr. Felix Bundala ambaye ni Assistant Director Maternal and Child Health. Asante mkurugenzi. Lakini pia tuna mkurugenzi wa hospitali ya Ocean Road. Kwa tunawashukuru kuwa pamoja na sisi, lakini pia viongozi wengine kutoka wizara mbalimbali serikalini, waandaaji na washiriki wa kongamano hili la kisayansi, walimu, wakufunzi na watafiti, wanafunzi wote mlioko hapa, wadau wa maendeleo. Niliambiwa wao wameendelea kushika mkono kila wakati na wanaendelea kutumia matokeo ya tafiti zetu, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutanisha hapa siku ya leo. Nichukue fursa hii pia kushukuru uongozi wa MUHAS kwa kunialika na kuja kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili muhimu la 12 la kisayansi la MUHAS, ambalo pia ni muhimu na maalum kwa ajili ya kumwenzi ya aliyekuwa mkuu wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili na rais wa pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli ninawapongeza kwa kuona umuhimu wa kumwenzi mzee wetu katika namna hii. Hakika najisikia heshima kubwa kushiriki nanyi katika mkusanyiko huu ambapo umejumuisha wadau mbalimbali wakiwepo watunga sera, watekelezaji, wasomi, watafiti na viongozi mbalimbali kutoka serikalini na wale ambao wanatoka katika mashirika yasiyo ya serikali na mashirika ya kimaendeleo wa ndani ya nchi na walioko nje ya nchi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninapenda pia kukipongeza chuo kwa kuendeleza utamaduni wa kufanya makongamano haya ya kisayansi kila mwaka na vile vile kuona umuhimu wa kumwenzi aliyekuwa mkuu wa kwanza wa chuo hiki. Vyuo vikuu bila utafiti vinakuwa ni vyuo kama vyuo mfu. Maisha ya vyuo vikuu yanaendelezwa na utafiti, na tunajua vyuo vikuu ndio vinatoa solutions kwa changamoto mbalimbali ambazo jamii yetu inazikumba. Kwa hiyo makongamano kama haya ni muhimu sana kuja kuonyesha nini tumetafiti na matokeo yake yanaweza yakatumika namna gani katika maisha ya kila siku ya Tanzania, lakini dunia kwa ujumla. Natambua makongamano haya yanaleta wadau mbalimbali na hivyo tunaomba kuendeleza ushiriki wa wadau hao mwaka hadi mwaka, na hii inaashiria kuwa makongamano haya ni muhimu sana kwa wadau wa afya na elimu ya juu. Kama serikali tunaelewa umuhimu wa wanasayansi kuja pamoja na kujadili, kushiriki na kuhabarishana maarifa ya kisayansi ambayo hatimaye yanaboresha hali ya afya ya jamii, lakini pia yanapelekea kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa taifa. Ubadilishanaji wa maarifa na uzoefu wa kisayansi katika mikusanyiko kama hii inasaidia pia serikali kuboresha miongozo ya matibabu kwa wagonjwa, kuandaa taratibu za kinga dhidi ya magonjwa na kusaidia kupunguza mateso kwa wale wanaougua. Vile vile mijadala na mawasilisho husaidia watunga sera kuwasiliana na wanasayansi na kushirikishana changamoto zinazohitaji ujuzi wenu wa kisayansi katika kuzishughulikia. Ndio maana nimefurahi kuona kwamba tuna wenzetu kutoka Wizara ya Afya watasikia kile ambacho tafiti imeibua na kutumia matokeo haya kuboresha masuala mbalimbali ya kisera na ya kiutendaji. Hatuna shaka kuwa makongamano haya yanatupa nafasi ya kushirikishana masuala ya kisayansi kutoka Tanzania na jumuiya ya kimataifa, na pia inasaidia kuweka nchi yetu katika ramani ya dunia ya kisayansi, na hivyo tunaweza pia kujifunza kupitia watu wengine na hivyo kuboresha mbinu zetu mbalimbali za kufanya kazi. Serikali inajivunia sana mafanikio ambayo MUHAS imepata toka chuo hiki kilipoanzishwa mwaka 1963 kama chuo tiba cha Dar es Salaam, ambapo kilianzishwa miaka miwili tu baada ya kupata uhuru. Kwa hiyo ni chuo kongwe na tujivunie ukongwe. Unajua, mtu anapoelekea utu uzima huwa anaanza kuona kwamba thamani yake inapungua, lakini naomba niwatie shime kwamba sisi tuone thamani yetu Ndipo inavyoendelea kuongezeka kwa kadiri tunavyoongeza kuwa na umri mkubwa, na nafikiri tunajipigia makofi hapo. Kwa kipindi chote hiki tumeshuhudia mafanikio makubwa ya chuo katika kutekeleza majukumu yake ya msingi ambayo ni kufundisha, kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Chuo pia kimekuwa mstari wa mbele katika kufanya tafiti za afya zenye tija kisera na kwa wenye kutoa huduma. Chuo hiki kimeongoza katika tafiti nyingi za afya hapa nchini na kimewezesha kuleta mapinduzi makubwa kwenye sera na miongozo inayotumika ndani na nje ya nchi katika kuboresha huduma za afya, kutoa matibabu sahihi na kuzuia magonjwa mengine mengi. Tafiti hizi pia zimechangia katika kuweka chuo chetu katika nafasi nzuri katika ukilinganisha na vyuo vingine kidunia. Ranking ya MUHAS nafikiri wote tunaijua, yani huwa siku zote huwa iko juu. Kwa hiyo ni kwa sababu ya tafiti tunazozifanya na tunapozichapisha ndio inafanya tuonekane kuwa katika renki za juu. Kwa hiyo tunawapongeza sana watafiti wote wa chuo hiki, na kama mtakumbuka, serikali kupitia Wizara ya Elimu tulianzisha tuzo ya watafiti wanaochapisha katika majarida ya hadhi ya juu. Napenda niwataarifu kwamba wengi wa waliopata tuzo hizo walitoka MUHAS. Na tarehe 31 pale Tanga, watafiti hao, namwona Dr. Eneka, you were one of them. Sikumbuki mwingine ni nani, lakini nakumbuka jina lako. Could you just recognize those who were awarded as best researchers in our Tanga event? Can you please recognize them? No. Unaona wachache, lakini there were many more during that event. Kwa hiyo kwa kweli tunawapa pongezi sana chuo na hata watafiti kama mtu mmoja mmoja. Tunaamini tafiti zenu zitaleta manufaa makubwa, lakini mna inspire pia vijana na watafiti wengine wachanga kujitahidi na kutoa matokeo yao katika journals ambayo zina high impact. Kwa hiyo ninawapongeza. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuhakikisha inajenga mazingira mazuri na rafiki ya kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu ikiwepo elimu ya juu. Mathalan, kupitia mradi wetu wa HEET, serikali imejenga na kukarabati majengo zaidi ya 130 kote nchini kwa ajili ya kuwezesha ufundishaji na ujifunzaji katika elimu ya juu. Miongoni mwa miundombinu hiyo ni pamoja na kujenga kampasi kubwa ya MUHAS mkoani Kigoma na hapa Mloganzila kama ambavyo tumesikia kutoka kwa makamu wa mkuu wa chuo. Lengo la serikali ni kufanya kampasi ya Mloganzila kuwa mji wa mafunzo ya afya, yaani MUHAS Academic Medical City. Ili kutimiza lengo hili, serikali inaendelea na mikakati yake ya kupanua miundombinu stahiki katika kampasi hii. Kupitia kazi hizi kubwa za kimaendeleo zinazofanywa na serikali yetu, wadau wa maendeleo na wafadhili mbalimbali wamekuwa wakishirikiana nasi katika kutekeleza hayo yote, na kwa namna ya pekee sana napenda kuchukua fursa hii kushukuru sana wadau wa maendeleo ambao wameendelea kushirikiana nasi katika kuhakikisha tunajenga mazingira stahiki kwa ajili ya kujifunza na kufundishia.
Ninaamini ushirikiano huu na wadau wenzetu wa maendeleo umechangia kwa kiasi kikubwa kwa MUHAS kufanya vizuri pia katika tafiti. Hivyo bado tunaendelea, kwa sababu tunaendelea kukijenga na kukuza kituo chetu. Tunategemea tutaendelea kuattract washirika weza wengine mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata miundombinu ambayo inatufaa kufanya top notch kind of research which are going to be relevant globally. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kipekee kabisa kwa niaba ya serikali napenda pia nitoe shukrani za dhati kwa wadau wote wa maendeleo kama nilivyosema, ambao wanaendelea kushirikiana na serikali kuboresha sekta yetu ya elimu, lakini pia sekta ya afya kupitia chuo chetu cha MUHAS. Kwa namna ya pekee nishukuru serikali ya Uswidi kupitia shirika lake la SIDA kwa mchango mkubwa na endelevu katika masuala ya tafiti kwa miaka mingi, lakini pia wafadhili wa kongamano hili kwa miaka 12 mfululizo, na ninaamini wataendelea kushirikiana nasi. Vile vile napenda nishukuru serikali ya Korea Kusini kwa kutoa mkopo wa riba nafuu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwezesha ujenzi na kuweka vifaa katika hospitali ya Mloganzila katika kampasi hii. Vile vile Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kushirikiana nasi katika kujenga kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo na mishipa ya damu hapa Mloganzila. Vile vile Benki ya Dunia kwa ufadhili wake kwenye mradi wetu wa HIT, na ambapo tumeshaelezwa wanajenga miundombinu hapa na Kigoma, lakini pia wanasomesha wataalamu mbalimbali kupitia mradi wetu ule wa HIT. Ni matumaini ya serikali kwamba wadau wao wataendelea kushirikiana nasi katika kuinua uwezo wa kiutafiti, kujenga rasilimali watu ambayo ni ina weledi, lakini pia kuhakikisha tunakuwa na miundombinu ambayo italeta maendeleo na kuwezesha ustawi wa sekta ya afya, lakini pia elimu ya juu. Ndugu wageni waalikwa, kwa vile nimetaja baadhi ya shughuli zinazotekelezwa na mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi katika chuo hiki, ni vema pia mkafahamu kuwa mradi huu wa HIT unajenga campus katika vyuo vingine vikiwemo University of Dar es Salaam, Taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ya Sayansi na Teknolojia, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa uchache. Upanuzi wa miundombinu hii umelenga kuongeza nafasi za masomo kwa vijana wa Kitanzania wale wanaohitimu elimu ya msingi. Vile vile serikali inajenga chuo kikubwa cha Mwalimu Julius Nyerere cha kilimo na teknolojia huko Butiama mkoani Mara. Ni nia ya serikali kuandaa mazingira mazuri na rafiki kwa ajili ya vijana wetu kusoma na kufanya shughuli mbalimbali za kiubunifu ili kuleta tafiti na solutions ambazo zitatatua matatizo ya jamii ya Kitanzania. Katika nyakati tofauti pia serikali yetu imetoa vibali vya ajira na hata uhamisho kwa watumishi wanaohitajika ili kuhakikisha utoaji wa elimu bora hauathiriwi na uhaba wa wanataaluma. Tunajua ni eneo, namuona profesa yuko pale, alifanya kazi kwenye kupitia wizara yetu kutathmini uhaba uliopo kwa wahadhiri. Ukweli ni kwamba uhaba upo, Lakini serikali inakwenda na jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapunguza uhaba huo. Vile vile uhaba huo utapungua kupitia umataifishaji, kualika walimu na wataalamu wengine kutoka nchi mbalimbali kuweza kuja kushirikiana nasi katika utoaji wa elimu, lakini pia katika ufanyaji wa utafiti. Kwa hiyo tunatambua uhaba upo na tunawapongeza walimu na watafiti ambao mmekuwa mnaendelea kufanya kazi zenu kama vile uhaba haupo, na tumeona mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini tunatambua kama serikali tunahitaji kuhakikisha kwamba uhaba huo unapungua ili usiathiri elimu inayotolewa, lakini pia isiathiri utafiti ambao unakwenda kufanyika. Ndugu wageni waalikwa, napenda mfahamu pia kuwa MUHAS kwa kushirikiana na serikali yetu ipo katika mkakati wa kuanzisha vituo vingine vya umahiri katika kampasi hii ya Mloganzila, ikiwemo awamu ya pili ya ujenzi wa kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, yani Center of Excellence for Cardiovascular Sciences Phase 2, na kituo cha umahiri cha magonjwa ya afya ya kinywa, yani Center of Excellence in Oral Health. Miundombinu hii pamoja na mingine itakayojengwa baadaye itawezesha kampasi hii kuwa kitovu cha mafunzo ya ubobezi ya afya na sayansi shirikishi, tafiti, ubunifu na huduma za kibingwa na bobezi hapa nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki, na hivyo kuchangia kukuza utalii tiba, yani medical tourism. Hakika chuo hiki kimefanya kazi kubwa, hivyo nipende kupongeza tena management ya chuo kwa kubuni na kutekeleza kwa vitendo kongamano na masuala mengine yote katika kumwenzi kiongozi mashuhuri aliyeipenda nchi yake na kuitumikia kwa moyo wake wote, mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi. Nimefurahi pia kauli mbiu ya kongamano hili inasema sayansi kama hadithi ya maisha, nguvu ya tafiti, bunifu na ushirikiano kwenye kuimarisha mifumo thabiti ya afya. Kauli mbiu hii inaendana vema sana na maneno ya busara aliyotuachia mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwamba maisha ni hadithi, na hayati mzee Mwinyi alitoa mchango mkubwa katika kuboresha sekta ya afya nchini, na kwa namna hiyo yeye alishaandika hadithi yake. Yeye alishaandika hadithi yake. Sisi tunaandika hadithi gani? Kupitia kazi zetu za kisayansi, kupitia kumenta vijana, kupitia uzalendo wetu ambao tunaonyesha kwenye nchi yetu. Sisi tunaandika hadithi gani? Science is a story of life. Tunatambua kuwa mifumo ya afya ndio inashikilia na kubeba maisha yetu kuanzia utotoni, ujanani, utu uzima na hata uzeeni. Mifumo thabiti inajengwa na sayansi madhubuti na kuendeshwa na watendaji mahiri wa afya, wakiwemo viongozi, wataalamu na watoa huduma pamoja na wanajamii kwa ujumla. Pia mifumo thabiti inajengwa na tafiti mahiri zenye maudhui na majibu ya matatizo yanayogusa jamii moja kwa moja, sera na miongozo sahihi pamoja na matumizi sahihi ya rasilimali kukidhi mahitaji hayo kuendana na hali halisi ya maisha. Hata hivyo, hivi karibuni mfumo wetu wa afya umeendelea kupata changamoto kutokana na kutokea kwa magonjwa ya mlipuko, mabadiliko ya idadi ya watu na mwenendo wa magonjwa katika mazingira yetu.
Hivyo nimefurahi kusikia kwamba kongamano hili linalenga pia kutathmini ushahidi wa kisayansi na ubunifu katika kufanya mifumo yetu ya afya kukabiliana na mabadiliko haya. Ni dhahiri kwamba hatuwezi kuwa na maendeleo ya kiuchumi bila kuwa na afya bora, na kwamba bila kuboresha afya hatutaweza kuleta maendeleo yako kama mtu mmoja mmoja, lakini kama taifa. Na hivyo tunahitaji utafiti katika sekta ya afya. Natambua kuwa katika kongamano hili changamoto mbalimbali katika mifumo yetu ya afya zitajadiliwa, ikiwa ni pamoja na afya ya mama na mtoto, huduma za dawa za dharura, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya uzeeni, usugu na vidudu dhidi ya madawa na mabadiliko ya hali ya hewa. Baadhi ya changamoto hizi zimekuwepo kwa muda mrefu na nyingine zimejitokeza hivi karibuni. Hivyo ni imani yangu kuwa kongamano hili litatoa majibu kwa changamoto hizi zinazotukabili kama nchi, lakini ambazo zinakabili dunia kwa ujumla wake. Ni matumaini yangu pia kuwa pamoja na mapendekezo mbalimbali mtakayoyatoa mwisho wa kongamano hili, mtaweza kujadili na kutoa mapendekezo kwenye maeneo yafuatayo. Mosi, njia mpya ya kushughulikia magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo magonjwa ya afya ya akili, magonjwa ya uzeeni, ajali, kisukari, magonjwa ya moyo, saratani na mengineyo. Pili, namna ya kujenga na kuimarisha maadili kwa watoa huduma za afya zinazotolewa nchini. Na mwisho, matumizi ya teknolojia kwenye afya, hasa kwenye upande wa matumizi ya akili bandia, yaani artificial intelligence. Ninaamini haya ni masuala ambayo kwa kweli ni nyeti kwetu kama nchi kwa wakati huu, na sote tunafahamu nchi yetu ipo katika hatua ya kuandaa dira ya maendeleo 2050. Na hizi changamoto tunazoziongelea hapa huenda zikaathiri maendeleo tunatarajia kuyapata katika miaka 25 ijayo. Kwa hiyo ninaamini kabisa matokeo ya majadiliano haya yatakuwa ni mchango kwenye uandaaji wa dira ya maendeleo 2050. Naomba mwenyekiti wa baraza, kongamano hili liandae dosia ambayo itawasilishwa kwenye kamati au hata wizara ile yetu ya mipango na uwekezaji, ambayo ndio waratibu wakubwa wa zoezi la maandalizi ya dira ya taifa. Hatutamani makongamano yafanyike na matokeo yake yasiinform process za maandalizi ya dira ya maendeleo. Kwa hiyo nitaomba mwenyekiti wa baraza tuhakikishe kwamba masuala yote muhimu ambayo tunajua yatachangia na yataleta utofauti katika maandalizi ya ile dira ya maendeleo ya nchi, basi yaweze kuwasilishwa na yawe considered katika maandalizi hayo. Ninapokwenda kuhitimisha hotuba yangu, napenda niwashukuru tena washiriki wote wa kongamano hili. Nimeambiwa kuna wengine wako kwenye vyumba vingine na wengine wako online. Wote kwa pamoja ninawashukuru sana. Pia ninawashukuru watafiti wote watakaowasilisha matokeo ya utafiti wao na ubunifu katika kongamano hili. Tunafahamu bila watafiti hao kuandaa na kufanya utafiti hatusingeweza kuwa na kongamano hili. Kwa hiyo kongamano hili limewezekana sababu ya nyinyi watafiti na washiriki wengine wote ambao mmepanga kuja kusikiliza na hata kuchangia katika yale ambayo yatajadiliwa katika kongamano hili.
Kwa kuwa kongamano hili ni tukio la kila mwaka, mafanikio ya baadaye yatategemea matokeo makubwa ya utafiti ili kuendelea kuwa na makongamano mengine zaidi. Ni matumaini yangu ya dhati kwamba mtaendelea kufanya utafiti kwa nguvu na bidii ili matokeo ya utafiti hayo yawe chachu katika kutatua matatizo ya afya ya watu na hatimaye kuboresha maisha yao. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, natoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya maandalizi kwa kufanikisha kongamano hili. Pia niwashukuru na kuwapongeza tena MUHAS kwa kujitolea kusambaza matokeo ya tafiti za afya kupitia makongamano kama haya na njia nyingine ambazo tunajua imenufaisha nchi yetu, lakini pia hata dunia kwa ujumla. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuunga mkono kikamilifu na kuhakikisha kuwa vyuo vya elimu ya juu vinajengewa uwezo wa kutoa elimu yenye ubora wa hali ya juu na wezeshi iliyosheheni ujuzi na maarifa yenye ushindani katika soko la ajira ndani na nje ya nchi. Baada ya maboresho ya sera, mwelekeo wa elimu sasa ni kutoa elimu ujuzi. Na sote tunajua dunia nzima inahitaji mtu mwenye ujuzi. Unaweza kuwa na certificate yako nzuri sana, lakini kama huna ujuzi hautaweza kufaa katika soko la ajira la sasa. Kwa hiyo mwelekeo mpya wa sera ya elimu ni kuhakikisha kwamba Mtanzania yeyote aelimike akiwa na ujuzi utakaomwezesha kutengeneza ajira au hata kuajiriwa. Hatusemi Tanzania tu, tunaandaa Mtanzania ambaye sasa ataajirika kimataifa. Kwa hiyo tuelewe sasa elimu yetu inaenda kuwa very competitive. Kwa maana hiyo ni lazima tu uphold standards za namna tunavyotoa elimu yetu ili wahitimu wetu waweze kulinganishwa na wahitimu wengine katika dunia hii. Kwa hiyo tunaomba mtambue mabadiliko makubwa yanatokea kwenye sekta, na wadau wote walioko katika chumba hiki ni muhimu katika kuhakikisha tunapata matokeo yanayotarajiwa na hata yanayotarajiwa na serikali na dunia kupitia sekta ya elimu. Baada ya kusema hayo, sasa nipende kutangaza rasmi kuwa kongamano la 12 la kisayansi la Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS limefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza na nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.